Doris. Mnafanya nini hapa?
Na hii tabia mmeanza toka lini?
Nyinyi tushakataza kuja hapa mpaka tuwepo sisi nyinyi. Au sio nyinyi?
Upelelezi wa wale vijana bado tunaendelea, na kesho asubuhi tumepata taarifa kwamba wanaweza kusafirisha hiyo begi.
Kijana, ulizani utaikimbia serikali? Serikali ina mkono mrefu. Ah, shusha mzigo. Shusha mzigo.
Shusha. Mkuu, mbona hamna kitu? Madaftari tu haya.
Madaftari? Iliwezekanaje?
Kijana, samahani. Nahisi tumekuhisi vibaya. Mkuu, inawezekanaje?
Hivi ilikuwa ni begi lenyewe ile?
Ndio lenyewe.
Aha! Hapa tunachezewa mchezo. Wakati naingia nimepishana na mwanafunzi amebeba begi kama lile lile. Na hisi kuna changing imefanyika.
Basi twende tumwai.
Twende.
Vipi wewe?
Samahani, naitwa Afande Baidi, ni yes, kutoka kituo cha kati hapo, na kwa saizi tupo kwenye ukaguzi hususan kwa vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya.
Bila sababu. Afande.
Samahani kwa kukusumbua, kama hautajali naomba nikufanyie ukaguzi.
Bila shaka unaweza kunikagua. Kwani mimi sina shaka yoyote na sina shida yoyote. Kwa hiyo najiamini.
Asante sana kijana. Kwa kujiamini kwako tu huko, sina haja ya kukusachi. Sina haja ya kukusachi. Asante kwa ushirikiano. Na pia samahani kwa kukusumbua.
Usijali.
Asante.
Okay, afande.
Haya.
Kazi njema.
Haya, asante sana.
Sema ndugu yangu. Kama kama.
Fresh kabisa.
Polo.
Good.
Oh. Kuna mzigo wangu huko huko.
Changanya sana. Mbona sikuweka kitu chini? Ikoje tena? Basi elewa.
Lazima je nitambulishe kwa bosi wangu alinifanya napendeza. Pia nafanya wewe unapendeza. Umeona, ni mtu ambaye namheshimu sana. Bosi, huyu ndio mpenzi wangu ambaye nilikuwa nakwambia na namwamini sana.
Yes.
Namwamini tena sana.
Okay.
Hawezi kuniangusha huyu. Na ndio maana hata kwenye mambo yangu baadhi, ila asilimia kidogo sana namshirikisha, kwa sababu ni mwanamke fulani wa tofauti sana. Yaani namwamini sana. Yeye ndio kila kitu kwangu kwa sasa, si ndio mpenzi wangu?
Yeah.
Sawa sawa. Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Karo.
Sasa Karo, mimi nachoomba bwana, naomba uwe naomba na mimi kwa sababu naamini ukiwa na mimi utapata vitu zaidi ambavyo unapata. Na uelewe kitu kimoja, kama nilivyokuambia, huyu chochote anachokifanya kwako wewe, sababu kubwa ni mimi. Hata angeweza kukuletea iwe ni fedha, yawe ni mambo gani, iwe ni zawadi, iwe ni kitu. Kama mimi sijamfanya yeye hawezi kufanya hivyo, bado wewe huwezi kupata chochote.
Sawa, lakini sio rahisi.
Lakini
Si rahisi hivyo.
nielewe, wewe kuwa na mimi.
Ila mbona kama hapo sijakuelewa elewa hivi?
Mm.
Yeah.
Nielewe, wewe kuwa na mimi.
Basi sawa, naomba iwe siri.
Hamna shida.
Basi sawa.
Jamaa samahani kidogo kuchelewesha. Hata dharura kidogo mambo. Basi. Boss, mimi kuja kukutambulisha tu, naona muda wenyewe umeshaenda. Naona tuondoke bibi au?
Sawa.
Nimalizie kinywaji kidogo.
Hamna shida.
Basi tulikuwepo.
Okay, sawa, karibuni sana.